Kuna story bwana. Winga mshambuliaji wa Simba Sports Club Ladack Chasambi ameomba kuondoka.
Yes. Vizuri.
Na wakala wake pia amesema amebakisha miezi 6 atakiwa aondoke apate changamoto ya kucheza. Kwako kama mchambuzi na mpenda soka, unamshauri nini kijana ambaye kufikia hatua kuomba kuondoka?
Ladack Chasambi inabidi atoke, aende akatafute changamoto nyingine. Kama ana mkataba. Kama ana mkataba wa muda mrefu.
Mbakie miezi 6 wakala wake.
Kama mbakie miezi 6 ina maana kuna uwezekano mkubwa mkataba ukaisha. Sijui wao Simba walimsajili kwa malengo gani. Kama Simba walimsajili kwa sababu ana potential, walipaswa kumuongezea mkataba alafu wamtoe kwa mkopo. Umeona kama Saleh Karabaka, Valentino Mashaka. Umeona ni wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo na wamedeliver. Wanaendelea kukua. Kuliko baadaye tena Simba waje kutoa fedha kwa ajili ya kusajili wachezaji wengine. Ni bora hawa wachezaji ambao wanawasajili wana potential, wanawapiga mkataba wa muda mrefu, kama hawapati nafasi wanawatoa kwa mkopo ili wapate game time. Ndivyo ilivyo kwa Ladack Chasambi. Ladack Chasambi anaonekana na talent kubwa sana, ana uwezo wa kiufundi mzuri, ila anakosa game time. Alikuwa anapata game time chini ya Fadlu Davids, lakini tangia amekuja wakina Dimitar Pantev, sijui amekuja Steve Barker, bado bila vizuri bado huoni kama kuna huo muendelezo mzuri wa yeye kwenye ukuaji wake. Kwa kwangu mimi uongozi wa Ladack Chasambi kwanza ni upongeze, upo sahihi kabisa yani. Inabidi aende kwa mkopo. Waombe haraka sana aende kwa mkopo ili apate game time. Sasa kama Simba wangekuwa na malengo zaidi na zaidi, nafikiri wangempa mkataba mpya. Baada ya kumpa mkataba mpya, wasiangalie kwenye ushindani tu kushindana kuchukua ubingwa sijui wa kombe la TFF sijui ubingwa wa ligi kuu. Waangalie pia kwenye kufanya nini? Mauzo, kwa sababu Simba bado ni feeder club kwenye kutengeneza fedha. Sio vizuri. Lakini akiondoka free, mimi nitajiuliza maswali magumu. Sasa Simba wanamwacha Ladack Chasambi free, walikuwa na malengo gani? Na Ladack Chasambi kwa umri wake aje ashindane pale, aje awape ubingwa wa CAF Champions League, aje awape ubingwa wa CAF Confederation Cup, au walikuwa na malengo huyu bwana mdogo akue kwa sababu ya potential yake, baadaye aje awasaidie au wafanye biashara? Sio vizuri. Na itakuwa ni klabu ya namna gani ambayo haina malengo hata ya kuuza? Kama unamwachia huyu bwana mdogo anaondoka kwa mkataba kama free agent bila kumuongeza mkataba, afu tena ambakisha mkataba wa miezi 6. How? Sio vizuri. Itakuwa ni vitu vya ovyo kama ataondoka free Ladack Chasambi kiukweli.
Tumalizie na hii. Bakari Msimu Coastal Union inasemekana amesaini Simba kimya kimya, japokuwa baadhi ya uongozi wa Coastal Union wamesema hawana taarifa hiyo. Kwako kama kijana, ondoka kijana nataka kuomba kwenda kwa mkopo, kijana mwingine anataka kwenda Simba Sports Club, una nini cha kumshauri Bakari Msimu kwenye kikosi cha Simba?
Bakari Msimu anaenda kwenye kikosi cha Simba, anapaswa kuzikaza na kuzifunga.
Kwanza swali langu, kocha amemhitaji au Simba amemhitaji?
Kocha yes, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, kocha ndo alimpendekeza. Kocha ndo alimpendekeza. Alimuona kwenye mechi ya Coast zote mbili, mechi za Coast mbili. Kaona yeye hichi kidogo kina potential, kina uwezo mzuri. Na bahati nzuri Steve Barker ni muumini wa vijana. Akikukubali anakupa nini? Nafasi. Sibela vizuri. Mimi sitaki kumkatisha tamaa. Acha akajaribu na yeye. Sibela vizuri. Ila Simba wanapaswa kusajili mchezaji ambaye ana potential, ana uwezo wa kushindana na wamwekee malengo. Yaani kama atakuja pale bwana mdogo akiona huyu hapati game time, kama kwa mfano kama Semfuko Charles. Kama hawampi game time, basi wamtoe kwa mkopo kwa sababu si ana potential, umri wake bado mdogo, ili baadaye waweze kumrudisha, au kama akifanya vizuri wanaweza kufanya nini? Wakaachana naye, au akifanya vizuri zaidi wanaweza kufanya biashara. Ndio hoja yangu mimi ya msingi ipo hapo. Lakini kwa upande anaocheza yeye yuko Anicet Oura, anatakiwa aje kumchallenge, lakini kuna mechi nyingi pia. Sasa inategemeana na yeye atakapokuja Simba atatoa ushindani kiasi gani. Sio vizuri eh? Sio tu kwa sababu ni bwana mdogo basi tukupe excuse. Ah, wewe ni bwana mdogo, kuna ukuaji. Lamine Yamal ana umri wa miaka mingapi?
19.
Katika umri mdogo amebeba majukumu kama mtu mzima. Na wachezaji vijana wakipewa nafasi ndio wanapaswa kuonyesha. Kwa Bakari Msimu kuja kwake Simba, hiyo ni changamoto kwake kuhakikisha kwamba ana perform, anaingia kwenye kikosi cha kwanza, na sio kusema oh, Simba kwa nini wasajili wachezaji vijana alafu wanakuja wanakaa benchi? Sasa hilo sio tatizo lao wao, ni tatizo lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, very talented. Sio kwa mfano kama hata Chobwedo. Kwa mfano upande wa kulia huku Chobwedo anakuja kumpa challenge labda Libasse Gueye. Inawezekana Libasse Gueye pia akaondoka Simba.
Za ndani hizo tena.
Of course Chobwedo anakuja Simba. Alafu huku Bakari Msimu kwa upande wa Anicet Oura.
Koli basi anaondoka, anakuja Chobwedo.
Tayari. Sio kwamba anaweza kaondoka. Tetesi zopo ni kwamba anahitajika nje. Kwa hiyo kama Simba atafanya biashara, Chobwedo pia anaweza akaja.
Tumalize. Kesho bwana, kombe la dunia rasmi linaanza. Mechi ya kwanza Mexico dhidi ya South Africa. Afrika tuko dimbani. Tunafungua mechi ya ufunguzi. Ipi nafasi ya South Africa dhidi ya Mexico?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu kiuhalisia Mexico kama mwenyeji na wamekuwa wakitengeneza wachezaji wengi sana ambao wana vipaji vikubwa sana sana. Nakumbuka 2010 walikutana Mexico pamoja na Afrika Kusini, wakina Javier Hernandez Chicharito, unamkumbuka vizuri?
Chicharito, Manchester United.
Yes.
Ni striker ambaye sitaki kumpenda katika maisha yangu yote kipindi yuko Manchester. Mimi ni shabiki wa Chelsea.
Kwa nini? Wa Chelsea alikuwa anawanyoosha sana sana sana.
Alikuwa anafunga sana.
Javier Hernandez Chicharito na nafikiri ndio alifunga goli la kuchomoa baada ya Siphiwe Tshabalala kufunga goli la kuongoza kabisa mwaka 2010. Lakini mwaka huu wanakutana wakiwa tofauti. Afrika Kusini ya 2010 ilikuwa haijakwiva kama ilivyokwiva hii hapa. Chini ya Hugo Broos Afrika Kusini kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa na kiwango bora sana, lakini ile misingi ya mchezo wa mpira wa miguu imekwiva pale Afrika Kusini. Baada ya fainali zile za 2010, Luis Alberto Pereira, achana na Julio, maana wewe uchelewe kumwaza Julio. Luis Alberto Pereira mwenyewe Mbrazili yule ndo alikuwa kocha wao, aliwashauri waanze kutengeneza misingi ya soka kupitia vijana. Na kweli imelipa. Sasa ndo sasa hivi tunaona wakina Teboho Mokoena, si bila vizuri eh? Tunaona hawa wakina Khuliso Mudau, Aubrey Modiba, kwa sababu ya uwekezaji kwenye soka la vijana. Ukiwaangalia makuzi yao, ukiwaangalia ubora wao, hawatofautiani na wachezaji wengi ambao wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya. Ni kama vile Misri. Kwa hiyo imetengeneza kikosi ambacho kitaleta ushindani kwenye mechi ya kesho, tofauti na mechi iliyopita. Si vizuri, ambayo ile walicheza 2010. Lakini hivi sasa kwa upande wa Mexico wapo viungo wazuri kama akina Edson Alvarez kutoka kwenye kikosi cha West Ham United. Si mna vizuri? Huyu ni mchezaji wa kuchungwa zaidi kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuutawala mchezo. Lakini wapo kina Raul Jimenez ambaye nimeona amesajiliwa Wolves, alikuwa anachezea Fulham. Alikuwa Wolves mara kwanza kaenda Fulham. Sasa hivi katoka Fulham tena karudi Wolves. Umeona? Ni wachezaji wakubwa, wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi, wana uwezo wa kuamua matokeo. Lakini pili, ile home advantage, wako nyumbani, ufunguzi wa kwanza.
Atmosphere yote ni ya kwao.
Sijui vizuri, ndani ya Mexico City, uwanja ambao umebeba historia ya aina yake, kwa sababu kama unakumbuka vizuri goli la Diego Armando Maradona lile la mkono na wafunga Uingereza, sijui vizuri, lile goli lile alifungia kwenye ule uwanja, sijui vizuri, ule ni uwanja wa kihistoria wa Mexico, sijui vizuri.
Uingereza
Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao ukiuangalia kiufundi na kimbinu unaweza ukawapa nafasi Mexico kwa sababu ya home advantage, lakini bado mimi naamini wawakilishi wetu kutoka barani Afrika, kwa maana ya Afrika Kusini chini ya Hugo Broos, kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao hivi sasa, ubora, licha ya kwamba walisuasua kwenye maandalizi, kiukweli walichelewa hata kucheza mechi za kirafiki, ilibidi wacheze mechi ya kirafiki ya kujifungia, close door, mechi ya ndani, sio vizuri eh? Lakini bado mimi naamini kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Nikiangalia Afrika Kusini chini ya Hugo Broos, project yao ilianza tangia wapo Ivory Coast, wameshika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya AFCON, wakatoka hapo wameenda Dundee, wameenda mpaka Morocco kwenye AFCON. Hawakufanya vizuri sana, lakini wamekuja Mexico finals za kombe la dunia baada ya miaka karibia kama 16 hivi kupita, wanarudi kwenye kombe la dunia wakiwa na strong team, timu ambayo imekutana na mbilinge mbilinge zote.
nyingi.
I trust Kesho tunaweza tukashuhudia bonge moja la mechi na inawezekana Afrika Kusini wakaishangaza dunia.
Hamis Kabwe anakwambia Afrika Kusini itashangaza dunia.